Pastor Steve was one of the most wanted criminals, and I'll never forget the head of the police calling me and asking me, "Ma'am, I want to ask you a question. Are you telling me a most wanted criminal, a gangster like Steve, can come to your office loaded with guns on every side to get saved?" I said, yes. He did not understand grace, but I knew grace. He talked like an officer, but my response was a servant. I said yes. And I remember going to the former President Moi and asking, if criminals come to me and they surrender their life to Jesus Christ and they surrender the guns, can they be pardoned? He told me, yes, we're going to work on that. That's how people like Steve were pardoned. Look at the work of Steve today. On every radio, through the media, he has become, by the day, actually when he came to Uhuru Park, when he got saved, they were planning to rob a bank. And God gave me his three names, and I called him by his three names, and he came to get saved.
Mimi kitambo after nilikuwa natumia bangi, kishatumia bangi nilikuwa naanza kuingia hivi hadi nilikuwa naibia wasee huku hivi kwa machoche na waibia tenje, naenda tunauza. Lakini venye Pastor Steve tu alikuwa kwa life yangu alinisaidia sana, kwa sababu angekuja ningekuwa hata nisha dedi saa hii ama ningekuwa cell. Lakini alinisaidia sana venye alikam kwa life yangu, akaniambia niachane na stories za crime, niachane na drugs, na nilimtii nikaachana nazo. Sasa hii life yangu iko sawa. Siku hizi niko church na serve to God.
Naweza kumbuka before tupatane, Pastor, nilikuwa na ka life, nilikuwa so confused na maisha. Nilikuwa deeply kwa drugs. Nilikuwa nishaanza kuingilia pia crime. Nilikuwa nime lose hope na life.
Yes.
Lakini tangu tupatane nikaanza kuona life imechange. Nikaanza kupata hata hope ya maisha.
Programu za hii church zimeniwezesha kutoka penye nilikuwa. Nilikuwa addict wa drugs, sasa situmii drugs.
Tangu nifuate program za hii church, I've seen a change in my life in which nikapata na my spiritual father akanimenta, nikakuwa nimechange. Alinisaidia kutoka kwa kuuza bangi na kuitumia kuvuta.
Venye mimi nilikuja hapa kwa church, nikaona ni kitu poa. Pia niko na spiritual guidance ile ya church na ni guide nini. Pia niko na mtu anaweza niambia, anaweza nikosoa, ananiambia yeye hapo usiende hivi, enda hivi. So niko nikinidiwa role model sana. Na so niko na tu unaweza fit kwa hiyo role model. So hiyo kitu tulikuwa tunaona venye una push your word nini, venye unatupreachia, ilikuwa inanitouch. So ndo nikaamua one day wacha tu nibadilike na ni change my life. So ndio maana nikakuja na ile G3 Rival, nikakuja kwa G3 Rival kwa church yako. Na tukaongea mara ya kwanza, but tukaniambia sasa haiwezekani. Lazima tuongee na authority nini, tujue venye tutapanga. Hadi ureform venye hakuna mtu atakufuata. Uliniambianga hivyo ureform venye kama utakuwa umereform, kama utakuwa umeamua kureform, ukibadilika ikwe umebadilika once and for all, na hakuna mtu atakufuata ati huyu jamaa alikuwa dingo ama nini ama amefanya.
Juu lazima ninge communicate na government nini nini.
So na nikakuja nikakupatia G3 Rifle. Na kutoka hapo ukanisupport, ukanipatia pikipiki, ulikuwa unanilipia house rent. Na hizo zote nashukuru. Juu pia ni kasi God kukuguza pia. Mtu kufanya vitu kama hizo na mtu ako na family na pia uko na mambo zako pia unaendelesha. Sio easy thing. Juu kila kitu nasema tu ni God pia alikutumia, juu bila God kila kitu haiwezekani. So na thank God juu pia alikuguza ukanisupport through hiyo kunilipia house rent, kunisupport na pikipiki. Mpaka ile siku nikasimama nikapata my own, nikapata job yenye inaweza nisimamia kimaisha.
Yes. Tumepreach sana by the way, ma university wapi, kwa mitaa, tume reach out so many people, Darfur, maball tumechezesha na so many young people, hadi kijana
Mpaka kijana aliamua akarudisha, akareform, akarudisha gari.
ya. Nataka kuchukua nafasi hii kukushirikisha kwa kitabu ambacho nimeandika. Ni kitabu ambacho kiko na historia yangu na vile ambavyo nimepelekana na Mungu. Ni kitabu ambacho kitakuwa baraka kwa kila mmoja, na pia kitakuwa baraka kwa family, kwa kanisa, kwa mashule, na pia ni kitabu ambacho ni baraka sana kwa wale ambao wako katika mambo ya drugs na mambo ya crime na mambo ya pombe, maana hii kitabu itawasaidia jinsi ambavyo wanaweza ondoka katika hayo maisha. Kwa hivyo ninakukaribisha sana kwa launch ambayo nitakuwa nayo mwezi wa 10 tarehe 1, itakuwa Jumapili, na wakaribisha wote muje upate kopi ya hii kitabu na utabarikiwa.
Hi, it's Pastor Dan and Becky here from the United States. And Pastor Steve, it is such an honor to be able to celebrate the release of this book with you.
Yes, thank you so much for inviting us into your home and your family and your ministry over the last 5 years.
Walking the streets of Kayole and Korogocho with you, we've seen firsthand how the power of the Lord using your changed life has offered hope and help to so many.
Absolutely. You and Pastor Mary are living proof that drugs are not the way, Alcohol is not the way, prostitution is not the way, but Jesus Christ is the way, the truth, and the life.
Nope. That's right. Amen. You have demonstrated this by loving those who have been ignored and despised, feeding the hungry, praying for the sick and hopeless, correcting those walking in sin and destruction, and leading all to worship God in teaching, song, and lives filled with purpose.
Absolutely. We pray that this book of your testimony may go out to places that you can't visit, bringing the power of God to change lives, build the kingdom of heaven, and glorify the God who is the way.
We love you, and we continue to pray for you and cannot wait to be with you in person again.
Congratulations. Thank you so much for letting us celebrate with you.
Yep, congratulations.